Bongo Trendy TV.
Tuko na Malkia Cute. Mambo?
Mambo poa.
Uko poa? By the way, you look so pretty kumbe.
Yani,
Mimi kajuaga ni picha tu.
thank you.
Sawa. Umekuwa ni mwanamke ambaye unazungumziwa sana, lakini hupendi kuzungumza kuhusu watu. Why?
Ah, mi sipendi. Sipendi kuzungumzia watu. Sio lazima nimzungumzie mtu. Yeah.
Okay, sawa. Unajua kama ni the most talked woman hapa Tanzania sasa hivi.
Yeah, thank you.
Okay, sawa. Unaonekana ni mpole, right? Ni mpole wewe.
Ni mpole sana na naibu sana. Na ndio maana the time sipendi.
Doto, umemwona mtoto Malkia?
Ah, wewe acha wewe, dunia yake. Wako wachache watu duniani. Wewe sio nani kama hivi?
Hapo aringi wala nini unajua?
Ah, sasa usi mafia wewe. Mtu akijua kama awe mafia, anakutana na changamoto nyingi. Wewe vipi una bwege huyu? Halisi kakutana na changamoto ngapi? Kuna mwingine anamwahidi gorofa, mwingine anamwahidi uongozi, mwingine anamwahidi sijui nini, mwingine anamwahidi tutagawana nusu kwa nusu, mwingine anakuambia zile sheri zote zitakuwa zako. Kwa hiyo lazima awe mafia. Sawa, changamoto zote za kidunia na unaona yuko peke yake sasa hivi. Hana boyfriend wala nani. Sawa.
Hapendi kuchambana watoto wa mjini kama kukaa kimya.
Achamba ni vipi huyu anakuchamba kwa hali yake tu alokuwa nayo, ukimwangalia ushachambwa wewe dunia wewe chizi ni. Wewe kuangalia tu kushakutukana. Akikuangalia tu kushakutukana. Tangu asubuhi ushapishana na mtu kama huyu.
Hapo anaonekana hana shida huyo.
Ana shida gani? Shida ana wao binadamu. Huyu ana shida gani? Huyu analetewa wewe. Huyu anatakiwa hata kutembea sema kwa sababu ndio nakwambia mafia anazurura tu basi. Sababu kashaamua mpolipoli. Eh, sio Slay Queen huyu. Oya, Maslay Queen wanalia.
Mwanamke na hela zake.
Sasa kumbe.
Anaduka Kinondoni.
Oya, Mungu ashampa umbo hili lazima awe na riziki yake mwenyewe. Zile duka tu ana miradi mingi.
Watu wanamwonea gonge mtandaoni. Watu wanamwonea gonge mtandaoni.
Lazima donge.
Wanamsema lakini kaka kimya.
Acha mseme, na ukimsema ndo wazidi kumpa umaarufu. Unajua siku zote usiposema wewe sio wa ukweli. Labda nikwambie uongo. Mwambie, ukisema wewe ukweli na wanapomsema kumbe ndo wanazidi kumuonyesha hawajui tu.
Yeah, kweli.
Bora wangenyamaza.
Wanachezeka wanamuogopa.
Oya, lazima muogope. Hadi usimwogope, angalia huyu mtu. Ana rangi moja tu kuzaliwa, ana rangi mbili kandi zimzuzu. Mtoto si unamuona alivyo macho yake. Cheki anavyomelemeta. Huyu mtu ukikaa naye tu hivi uwaridi. Wewe vipi wewe? Huyu anakata wenyewe matajiri, hana shida hizo. Huyu akubali mwenyewe. Utamuogopea nini? Kwani emsoma maiki zako.
Ajua hata kabisa wasanii wanajigonga hapa kimya.
Hataki wasanii nani bwana, wasanii wana hela. Mtu anakaa jukwani anapiga kelele ana hela huyo. Wewe chizi nini? Msanii anakuwa na hela.
Kuna wasanii hata cheni zako ujue hawana.
Msanii ni mtu wa jamii, watu wa unasemaje?
Kuna wasanii hata cheni zako havai, ni kwamba umewazidi.
Wengi tu, wengi tu.
Angalia mtoto kwanza alivyotulia baada ya kuona una mali. Bwana.
Jamani, acheni, kuna watu wapo duniani. Yaani huyu ukiambia uchukue gorofa na huyu, hii gorofa naliacha naenda huko. Hata ile yenyewe gorofa. Yaani mimi mtu yoyote tajiri ananiambia Doto, unapenda unachukua nusu. Yaani mimi hata nisipokula hapa mimi nishashiba.
Mtoto.
Huyu mtu kwa naye. Nashinda na njaa nafunga gani kwa Ramadhani. Wewe vipi wewe? Ringa, ringa. Mji wako.
Ah, thank you.
Sikia kazi. Thank you.
Kuna watu wata comment, Doto unaweza kumhudumia Malkia Karen.
Huyu hataki huduma, huyu anataka burudani la wewe. Huduma uongo. Wewe chizi, huyu anataka raha za kidunia. Kwani kaja kulinda dunia mpaka umhudumie?
Mtoe out.
Mtu anahudumiwa kaja kulinda dunia, wewe kaja kulinda dunia.
Peleke beach Biza.
Ukaja kulala za kidunia basi. Wewe chizi, ni sasa unamhudumia utaweza? Akikwambia umchukulie kama lile gorofa JSM utaweza?
Hela anatolea wapi mimi?
Sasa kumbe. Ndio maana hataki uongo. Huyu anaamua tu njoo basi ondoka. Toka na kichogo chako.
Mtu akupende.
Unaenda kumhudumia wewe. Sasa
Malkia Karen, umeona maneno haya kwa Dotto Magari.
Ah,
Kwamba anasema upendi hela kabisa.
hamna mtu asopenda hela, hela anapenda, lakini si hela zenu zile za madafu, uongo.
Kwenda?
napenda hela sana.
Ndio maana unazitafuta.
Na ndio maana nazitafuta, niko busy sana kutafuta hela.
Watu wanakuwa na judge. Mara nyingi unakuwa uko nje ya nchi. Unafanya biashara, na ndio maana tumeona unakuwa na duka, una maintain maduka yako town na huyapendi kuyatangaza by the way.
Huyu mwekezaji atangaze vipi? Yeye mwenyewe ashajitangaza.
Yeah, sipendi kutangaza, kila kitu changu kinajulikana. Yeah, maduka, nyumba, vitu vyote vinajulikana, watoto, yeah.
Sema sio mwanamke ambaye tungetegemea kwa mafanikio uliokuwa nayo na umaarufu uliokuwa nao, tungetegemea ungekuwa unavimba kama wenzako, lakini sio hivyo. Interview yenyewe nimefanya kukubembeleza sana.
Huyu hawezi kulinga sababu Mungu alishampaga. Wale wanaolinga hawajapewa. Sasa huyu alinge nini jamani? Alinge nini? Mungu kashampa. Ukimwona mtu analinga hajapewa vya kidunia. Huyu vitu vyote vya kidunia anavyo. Huyu hata atoke na tauba, atoke na hata akikaa kijola si ndo baraka kabisa. Si bora kama yake.
Kuna watu wanataka nauliza, wewe na familia yako ya zamani, brother yako Diamond, are you right? Mko sawa?
Wewe usingoje mambo kugombanisha na watu wakubwa.
Hataki kumaanisha.
Hem, toka twende.
Hapa Vunja Bei headquarters hapa. Tuko na influencer Dotto Magari. Moja kati ya watu wakubwa na wazito sana Dotto Magari.
Sasa hapo angalia mimi.
Akiwa amevalia dhahabu za kutosha. Inakuwaje Magari? Uko vizuri?
Pambana maisha zenu bwana.
Salama lakini. Kwa muziki
Mnasemaje leo? Oya, kaida yangu mimi si mtoto wa tatu. Oya, town yako sawa. Yaani nikikwambia sawa mbali kamili.
Sasa kwanza nimeona leo
Shamba yule Mluguru nesi kabila yake mshamba yule tajiri. Anita leo ndio chukua milioni nilimkuta yake. Kuja nimkuta yule mshamba kamweka Mluguru. Kwa hiyo ng'ang'ania kwa lako ndio mimi sina kwa na shamba kama wale. Yule tajiri mshamba yule alikuwa mshamba vile vile. Yule si Mluguru watu wafupi wajui. Kimevimba na kimekitia. Hela yake ujanja ujanja sana lima yule mgaya. Wao Morogoro kwa analima ufuta. Kwa hiyo la ufuta atuletea dharau sio anatugombanisha mshamba. Sasa mimi siongee naye yule mtu. Nashangaa tajiri ananiita. Nikamwambia tajiri toka kama za kulima ufuta usituletee matatizo hapo.
Sasa na moja kati ya kitu ambacho nimeona wewe umekiandika kwenye caption yako ni kwamba wewe Mwijaku umesoma, lakini umekuja kwa mimi ambaye bado sijapita darasani kugombania na milioni.
Anagombania milioni na mimi sosoma. Nyie wasomi muangalie dunia inavyoenda mbio. Yule ana masters kapoteza muda, sio Mzumbe wapi. Kasoma na watu mpaka wengine sasa tuambiwe wako ngazi za juu. Leo ananikimbiza mimi milioni sosoma. Ndio mjue elimu haina mwisho, mjitahidi kusoma. Mimi yangu ni hilo tu. Lakini leo mmeaona ya kidunia. Alafu nakulaumu wewe mshamba tajiri ulionita. Usinite tena siku nyingine. Kwanza nishakufuta namba yako, nishakublock mshamba mgaya wewe. Neno lako kulima ufuta Morogoro hiyo.
Sema neno kwanza kwenye tukio hili la Vunja Bei hapa, kukutanisha watu wengi kwa pamoja, kufurahi, kula nyama, kuangalia dabi ya Simba na Yanga.
Oya, ili tamasha tulilipanga siku nyingi kwa sababu tunazindua pabu yetu kubwa kabisa ile pale Vunja Bei Pub. Sawa. Kwa hiyo tumefanya kama vile tafrija tu ya kuwafurahisha wananchi wetu. Unajua Vunja Bei mfanya biashara mkubwa, ana watu wengi, sawa, ana noteki kubwa duniani. Kwa hiyo lazima akifanya vitu hivyo wanakuja watu muhimu. Kuna watu wengi hawajaalikwa, wamezuiliwa mlangoni. Hapo wako waheshimiwa ndani, kina Nikki Mbishi, sawa bwana, mkuu wa wilaya, nani nani, viongozi mbalimbali wapo, Niki wa pili, sawa. Kwa hiyo watu wengi wapo, viongozi mbalimbali. Usifanye mchezo Nikki wa Pili kuja hapa. Mkuu wa wilaya yule. Sio swala dogo, ulinzi wa kutosha, serikali ipo hapa. Kwa hiyo watu muhimu wapo, viongozi ndani. Kwa hiyo ndio maana tukafanya kama vile kitu cha VIP fulani, waheshimiwa tu. Watu kajamba nani wote wamezuiliwa swali. Yaani hapa wamealikwa waheshimiwa tu. Ni wenyewe mmepata bahati waandishi wa habari kwa sababu ni watu wa serikali. Lazima muwepo sehemu kama hii kwenye jambo kama
Bongo Trendy TV.